Hongera sana. Hongera kwa kumuua Mordred. Hongera sana Mzidole. Ila sidhani kama itakuwa ni kweli. Ngoja kwanza tuone. Mordred!
Kwisha habari yake. Mambo mpwito mpwito.
Leo game yetu imekuwa nyepesi sana. Mzidole. Mzidole.
Hautaki kulia kiasi hicho Mwasi. Ikiwa msaada ulikuja upande wako, lakini bado uliukataa. Lakini pia bado una nafasi ya kuwa karibu na msaada huo endapo kama utauhitaji.
Msaada? Msaada gani unaozungumzia? Mbona mimi sioni chochote? Kila aliyejaribu kuja kwenye maisha yangu alikuwa na sababu na mipango yake binafsi. Mimi sijaona msaada wowote unaozungumzia.
Kwa hiyo unataka kumaanisha pia Mzidole alikuja kimaslahi kwako au kutaka kumpa nafasi?
Hapana. Binafsi nafsi yangu haikumridhia na wala sikuhitaji ukaribu wowote na mimi. Unaweza ukaniambia Mzidole ana msaada gani kwenye maisha yangu?
Mzidole ndio mtu pekee ambaye anaweza kuilinda hiyo nguvu iliyopo ndani mwako na isichukuliwe na mtu yoyote yule mpaka pale itakaporudi katika ardhi husika.
Kwa hiyo Mzidole kwa sasa yuko wapi? Labda nizungumze naye. Lakini pia haujaniambia wewe ni nani na kwa nini upo hapa?
Naitwa Mkundatoni. Ni mlinzi kutoka katika himaya ya wafu. Lakini pia Mzidole yupo katika mtihani mkubwa sana. Endapo kama atashindwa kuuepuka, basi tuna hatia ya kumpoteza.
Hamna njia yoyote ya kulizuia hili, ili mradi awe salama.
Kwa sasa wewe ni askari wangu wa kunilinda mpaka pale nitakapokamilisha mpango wangu. Mwanzoni nilikwambia kuwa Zita Mwanakombo hachezi game na watoto wadogo Mzidole. Hilo kutaka kunisikiliza, ukataka kunipima. Haya, sasa leo kiko wapi? Tumia nguvu zako. Niue sasa. Niue.
Sikutaka iwe hivi mimi. Na nilihitaji kumuua huyu kwa mikono yangu. Na haya mambo ya kumfanya kuwa askari wako mimi siyafahamu. Na hii ndiyo ahadi kutoka kwenye mizimu ya Kumbwena.
Sasa kama utataka kufanya hivyo, ni nani atakayepambana na mfalme wa ardhi ya wafu endapo akitaka kuingilia hii vita?
Hilo mimi sihitaji kujua. Na hii ndiyo ahadi niliyoweka katika kaburi la wazazi wangu. Nahitaji kumuua kwa mikono yangu miwili. Zita, tafadhali usinizuie kwenye hili.
Mordred, ukitaka kujaribu kufanya unachotaka kukifanya, kitakugharimu.
Nimepata ishara mbaya kutoka duniani na tayari tumeshachelewa. Wametumia mwili wangu bila kuiteka akili ya Mzidole.
Sasa hapo nini kifanyike ili tuwe tuna uwezo wa kumzuia Zita? Maana lengo lake ni kumpata Mwasi ili aweze kukamilisha lengo lake.
Cha kwanza ni kujaribu kumtoa Mzidole katika kifungo alichokuwepo. Japokuwa na yeye Zita ana wasiwasi kuhusu sisi.
Kwani hamna namna yote ambayo mnaweza mkafanya kuitoa hiyo hazina iliyopo ndani yangu?
Ipo, lakini itakulazimu wewe kufa Mwasi. Vinginevyo tumtafute mtu ambaye yeye anaweza kuwa sadaka, au tuupate mwili wa Ngubila kuitoa nguvu hiyo, na hiyo ndio itakuwa salama yako Mwasi.
Tunawezaje kupata mwili wa Ngubila ukiwa uko mikononi mwa Zita? Hii imekaaje?
Sio rahisi, ila itatulazimu kuupata. Lakini kipingamizi kikubwa atakuwa ni Mzidole. Kutokana na nguvu iliyokuwepo ndani yake, basi ni mtiifu kwa Zita.
Mara zote huwa nachukia mtu anayetumia hasira bila ya akili. Wewe ndani na mimi Modred.
Lesa risasi toi la mala netula.
Jukumu lililobaki ni dogo sana Dula, ili kukamilisha mpango wetu. Kwa hiyo umakini unahitajika sana, maana ukitaka kwenda kinyume na Zita unaweza kukuta kilichomkuta Modred.
Hilo haliwezi kutokea kwangu, maana naijua mipaka yangu Shazad. Lakini tutaweza kweli kukamilisha hili? Maana mimi bado nina hofu sana na Mkunda Toni, na pia mpaka sasa hatujajua Mwasi yuko wapi.
Dula, hupasi kuwaza kiasi hicho, maana Malkia ulikuwa naye, na kwenye mambo kama haya tunaweza tukamuita General. Ikiwa aliweza kumfanya Mzidole kuwa mtumwa wake, nadhani kumpata Mwasi halitokuwa jambo kubwa sana kwake.
Sawa, naamini hilo. Kwa hiyo unataka kuniambia hatuwezi kupata mfupa uliopo kwa Mwasi bila kumuua Mwasi?
Ni ngumu, maana ili kuipata hazina hiyo ni lazima afe, kwa sababu nguvu ile imeungana na nafsi Mzidole wa nne kupitia damu ya Mwasi. Kwa hiyo kumpoteza ni lazima.
Unahisi watakuwa wapi kwa sasa? Maana kila tunapoangalia hatujafanikiwa kabisa kuwaona.
Nina mpango mwingine kabisa ambao huo utakuwa ni madhubuti kwa ajili yao. Hivyo ondoa shaka juu ya hilo Kizigo.
Sawa, ila kila tunapoendelea kupoteza muda, basi ndio tunapozidi kuwapa nafasi ya kujipanga upya. Maana mimi sidhani kama wao wameridhika sisi kuendelea kumtumia Mzidole tutakavyo.
Naitwa Zita Mwanakombo, nakula na kupakua ugali ulipo. Sijawahi kuishiwa na mipango. Nataka nikuonyeshe ni kwa nini niliteuliwa kuwa malkia wa kichawi katika himaya zote hizo.
Mara zote umekuwa bora sana katika mikakati, Naamini katika mpango wako Zita.
Kuna mahali nataka twende ili tukalimalize hili, na huo ndo utakuwa mwisho tulichokianzisha. Ni lazima utawala wetu uishi milele, Kiziba.
Ni wapi huko malkia wangu?
Hakikisheni mnamfungua Mwaduke, maana yeye ataongoza nilipo mimi. Lakini pia nenda uambie kina Dula kuwa Mwanakombo anawahitaji katika misitu ya Utita. Mtanikuta huko nikiwasubiri ili tumalize jambo tulilopaswa kulimaliza.
Mambo mpwito mpwito.
Kwa mtu ndotoni, kumbe unataka kucheza na akili yangu, lakini ni bora watu tunataka kukifanya kuliko kuendelea, kwa sababu ni sana kupoteza muda.
Vipi, umefanikiwa?
Kwa njia hii bado hatutakuwa na uwezo wa kumzuia Zita, kwa sababu amenitoa kwenye maono nilipokuwa nataka kuzungumza na Mzidole.
Ina maana kuwa Zita amekuwa na nguvu kiasi hicho, na kama uwezo wake umezidi maradufu, inabidi tuandae mpango mkakati kwa ajili ya kumdhibiti, vinginevyo tutampoteza Mzidole.
Ni kweli, lakini Mzidole ndo mtu pekee mwenye uwezo wa kumzuia Zita, hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumsaidia katika hili.
Unafikiri tutafanya nini Ikiwa Mzidole yuko mikononi mwa Zita. Au wewe ulikuwa na mpango gani Mkundatone?
Nimepata wazo. Nafikiri hili itakuwa bora zaidi.
Wazo gani hilo? Una uhakika na wazo lako litaenda kufanya kazi? Au ndo tunaenda kujaribu?
Majaribio huwa wanafanya wale wenye kujifunza, lakini sisi huwa tunatenda na sio kujaribu. Au una mashaka na uwezo wangu?
Sina uhakika na wewe kwa 100%, kwa sababu sijawahi kushuhudia uwezo wako. Zaidi huwa napata sifa zako kutoka kwa viongozi wako.
Basi nitakuonesha kwa vitendo.
Hapa ndipo alipofungwa Mbwaduke. Nadhani sasa kuna umuhimu wa kumwamsha, maana yeye ndiye atakayetuongoza njia alipo Zita.
Mambo mpwito mpwito. Ningependa kujua ni nani anayehusika kwa hili.
Unadhani ni nani mwingine kama sio Mzidole? Maana yeye ndo mtu pekee aliyekuwa akituandama kwa kila hatua, na nadhani anastahili adhabu ya kifo kwa alichokifanya.
We usijiponze Shazadi mwana kwetu. Jana mwenzako nimemuona akigeuzwa kuni hivi hivi na macho yangu naona, kwa sababu tu yeye alikuwa na mpango wa kumuua Mzidole, aliyakuwa Zita ana mpango mwingine kabisa,
Unadhani malkia wetu atakuwa na mpango gani kwa sasa?
na ndio maana amenituma nije kuwaambia kuwa yeye anaelekea Utita na anahitaji tuelekee kule ili leo ndio iwe mara yetu ya mwisho kuifanya ile kazi.
Nitawapeleka Utita.